Tumeona Majimaji ameendelea tena kushinda katika uwanja huu kwa mara ya pili. Labda nini siri ya mafanikio katika ushindi huu ambao umeupata Majimaji kwa siku ya leo?
Nasema tulikuwa tunachelewa, tulikuwa tunajichelewesha wenyewe kwa sababu mechi zote huwa tuna dominate game, tuna create chance, lakini utulivu ulikuwa mdogo. Kwa hiyo siku zote tulikuwa tunajaribu kufanyia kazi wachezaji wetu kisaikolojia waweze kuwa watulivu kwenye scoring. Kwa hiyo Mungu anasaidia, mechi ya pili tunapata matokeo.
Mechi inayofuata unafikiri mmejipangaje?
Sisi tumejipanga vizuri sababu mechi ilikuwa kwenye ratiba, tunajua kwamba tunaenda kucheza na Ruvu Shooting. Kwa hiyo tumejitayarisha, Jumatatu tutaanza tena training hapa kuona kwamba tunakuwa vizuri katika mchezo huu.
Labda unalipi sasa la kuambia mashabiki kwa ujumla baada ya matumaini ya mechi mbili kushinda katika uwanja huu wa nyumbani?
Kikubwa uvumilivu na ushirikiano, waendelee kutusupport na sisi tupo kwa ajili yao, tutapambania timu mpaka tupate mafanikio.
Hali ya uwanja ni pitch ambayo mpira unabaki juu kuliko chini. Sasa mpira ukiwa juu sio huwezi ukauamini kama utaucontrol. So ikifika chini, anyway, naweza kusema kwa lucky enough, bahati ilikuwa ni kwa Majimaji, kwa waliwini mpira yote ya juu na ikifika chini kibounce na tucomplicate. Anyway, ndio hivyo. Napongeza Majimaji kwa kutumia uwanja wao na kujua jinsi ya kuchezea kwa huyo uwanja, kwa hiyo wanastahili kushinda.
Kwa hiyo kocha, uwanja mbovu ndio ambao umewasababishia nyinyi mpaka mkafungwa?
Uwanja ukiwa hauruhusu kuchezea chini, yani kama kwa mechi ya leo mpira unafanya muda mwingi hewani kuliko chini. Sasa ukiwa juu haujui ni wanani nini, na kwa ni ndio hivyo basi. Ila ni sehemu ni kiwanja cha ligi kimekubaliwa na TFF, kwa hiyo lazima tucope up na tujue kuchezea kwa viwanja kama hivi. Ndio hivyo.
Kuna timu zimeshinda hapa uwanja huu ambao unaosema mbovu.
Hizo ni timu unaongelea ambao haongelei hizo zingine timu. Sisi tunaongelea ambao.
Nini sasa matarajio yako kwa mechi zinazofuata?
Tunaendelea kupambana tu, tunaenda nyumbani kwa viwanja ambavyo vinaweza kutuka tutacheza. Ya tutaendelea kufanyia kazi mapungufu yetu na imani tutafunga.
Na nyumbani unatarajia kucheza na timu gani?
Mwadui.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.